Amjambo wa ndugu wote, tunakuya kutoa leo shukurani, tunakuya kuwatolea pole, tunakuya kuwatakia mwaka mpya kwa population yetu yote ya Kalemie. Tulipitisha mwaka mzima wa 2020 mu matatizo. Mwaka wa 2020 ulitupitia ubaya, kulikuwa magonjwa, kulikuwa vitu tofauti mbalimbali ambavyo vilifanya huyu mwaka haukuwa mwaka mzuri kwetu, lakini tunawatakia kila laheri kwa mwaka ujao. Tunajua kama leo kwenye mji wetu wa Kalemie mwaka wa 2020 uliacha watu hawana makazi, wengine hawana wanyumba, wengine walibomolewa manyumba bila sababu yoyote, wengine maji ikabeba manyumba, wengine mpaka leo hatujui walibomolewa manyumba kwa sababu gani. Unajua ni shida ambayo watoto wa Tanganyika epi precisement watoto wa Kalemie walioipata kwa mwaka unaomalizika. Ndio kwa sababu tunawaomba watoto wa Kalemie kumshukuru Mungu, kumuomba Mungu, kuombea viongozi vyetu Mungu, zaidi viongozi vyetu vya jimbo viwe na moyo wa huruma, moyo wa kujua kama wako naongoza watu, moyo wa kujua kama kiongozi wote ni kiongozi wa watu, sio kiongozi wa wanyama. Wawe na moyo mzuri, moyo wa kusamanisha binadamu. Hiyo njo tuwaombee Mungu. Wasio wakati wanawaita wa viongozi ni kwa sababu sisi raia wao tuko. Kama sisi hatuko, hawawezi kuwaita wa viongozi. Tuzidi kuwaombea Mungu na tuzidi kukesha na kuomba, kwa sababu mwaka ujao Mungu atuepushe na matatizo kama ambayo tuliona mwaka unamalizika leo. Tunashukuru Mungu na tunawaombea wote na tunapenda kila laheri kwa mwaka mpya wa 2021. Bonne année.